Congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations. My God.
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ say you can never lose. Oh God, woman, I beg you give me your
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Na tuianze ibada yetu hii ya kufungisha ndoa ya wapendwa wetu Allen na Maria katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Naomba tukae. Kuna kwaya yote?
Sifa. Natamani tuongozwe na neno kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 12 mpaka 19. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 13, 12 mpaka 19. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 12 mpaka 19. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 12 mpaka 19. Neno la Mungu linasema, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, nawe utaponda kisigino. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nirudi tena nisome katika kitabu cha Waibrania mlango wa 13 mstari wa 4. Waibrania mlango wa 13 mstari wa 4. Ibrania 13 mstari wa 4. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi. Waibrania mlango ule wa 13 na mstari ule wa 4. Waibrania 13 mstari ule wa 4. Maneno yanasomeka hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mungu atawahukumia adhabu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, naomba nisaidie kumsalimia mwenzako, mwambie karibu kwenye sherehe. Mwambie usinune, sio msiba, ni harusi hii. Mwambie kunjurua sura kidogo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea na somo, naomba nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa Baba Askofu mstaafu, na nipende pia kupata nafasi ya kumsimamisha ili aweze kuwapungia mkono, lakini baadaye atatoa neno la salamu. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama pia naomba mama tupungie mkono, baadaye watapata nafasi ya kusalimia pia. Naomba nitambue uwepo wa wazazi wa bwana harusi pale walipo, wasimame tu kabla sijaendelea na neno. Asante. Naomba nitambue uwepo wa wazazi wa bibi harusi pale walipo, wasimame. Nashukuru. Nafikiri sasa naruhusiwa kuhubiri neno. Si nikawa naanza na kumbe kuna wengine wamegoma kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ninatumaini kwa maneno niliyosoma, muda wetu umeenda sana, sitaji nichukue nafasi hii sana, muda umekimbia mno, na mimi sihitaji tuharibu sherehe, maana masaa tena ndio sherehe yenyewe. Kwenye maneno niliyotangulia kusoma yanazungumza mwanzo kabisa wa kitu kinachoitwa ndoa. Nimezungumza mara kadhaa, hata maharusi nilizungumza nao wakati tunaongea kidogo. Nilipokuwa naendesha semina mahali fulani, niliongea na watu nikauliza nini maana ya ndoa. Watu wengi waliniangalia tu usoni. Wengine wako kwenye ndoa hata miaka 20, lakini ukimuuliza maana ya ndoa hajui. Lakini pia hajui ndoa ilianzia wapi. Hajui. Wapo wengine hata tumefungisha ndoa kanisani, lakini hawajui maana ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata tarehe ngapi hivi nilikuwa jimbo la Makongoro Sikure, Dayosisi ya Kusini, Tulikuwa na semina kina mama wengi, nafikiri walijaa zaidi ya sisi tulivyo sasa. Lakini niliuliza ni watu wawili tu walinyosha mkono kuzungumza nini maana ya ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati fulani tunalazimika kuuliza hivyo kwa sababu sasa hivi kuna vitu vingi vinaendelea duniani, lakini nikumbushe tu kwamba unapozungumza ndoa unazungumza muunganiko kati ya mwanamume na mwanamke walioamua kwa hiari yao wenyewe kuishi pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine ukienda kwenye sheria za serikali yetu huko wanazungumza sheria ya ndoa mwaka 1977 kifungu cha 9, anasema wanaoana wawe wamekubaliana kwa hiari bila kulazimishwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kulazimishwa na nani? Na mtu. Alafu wawe wameamua kuishi maishani mwao. Yaani hakuna ndoa za mkataba kwenye serikali zetu. Hakuna kupimana. Na mimi nashukuru sana kwa sababu ile ya mkataba inaumiza sana. Yaani wakati mwingine unajiuliza maswali. Sasa mimi nilie na mtoto wa kike kama mwanaume atakaa naye alafu anasema baadaye naona hatuwezi kuishi namrudisha. Sasa sio atamrudisha awe msichana vile vile, sio atafanya fanyaje? Kwa sababu unashindwa kuelewa. Pengine ameshamzalisha watoto wawili alafu anakurudishia. Sijajua kama kuna mtu atapenda vyuma chakavu. Sijui kama kuna mtu duniani huko anapenda scraper jamani. Kuna mtu anapenda scraper? Amna eti. Hebu tusalimiane hivi kama mupo, maana wengine naona sura bado hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu, niwakumbushe maharusi wetu kwamba mwasisi wa ndoa yenu na hii ambayo sasa mnafunga hapa mbele, Allen pamoja na Maria, mwasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana nimerudi kwenye kitabu cha Mwanzo kusoma. Ndoa haijabuniwa na mwanadamu. Hakuna mfalsafa, hakuna msomi, hakuna profesa, hakuna mtu yoyote kati ya wanadamu waliowahi kuishi aliyeweza kuwa na ubunifu wa kubuni ndoa. Ndoa iliamriwa na Mungu, na mwasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana ndoa ni takatifu kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kwenye kitabu cha Waibrania anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Tena sio ombi, hasemi naomba muheshimu, anasema ndoa na iheshimiwe, ni kama amri. Kwa kuwa aliyeanzisha ndoa anastahili heshima, hata ndoa yenyewe inastahili heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Allen na Maria, mnahitaji kuheshimu ndoa yenu wenyewe. Yaani mkianza nyie mtatusaidia na sisi kuheshimu ndoa. Ndoa inatakiwa uanze mwenyewe. Mimi wakati mwingine nawasumbua watu wengine wanasema nafikiri ameolewa peke yake. Nikiwaambia mimi mume wangu mrefu, handsome, te kuntufia fijo ndume kwako. Notufyo gwani. Ukimsifia wa mwingine utakamatwa. Mariamu, huyu ndio handsome kwako. Hakuna mwanaume mzuri duniani. Ndiye uliyempenda, ulimkubali mwenyewe, ukamtambulisha kwa wazazi wako. Yaani kabisa Mariamu. Tena kumbuka nilikwambia sisi wanawake ukimpenda mwanaume tunatoa 100%. Wenzetu wanabakiza 30 za tahadhari. Sisi wanawake tunajumlisha fyobene tukufiliojo. Ukigeuka unazimia kuna maana tunatoaga hesabu za jumla, sisi hatuna rejareja, tunatoa hesabu za jumla. Kama vile ambavyo Mungu naye anapokupa mtu hakupi hesabu ya rejareja. Yaani Mungu mwache akae mbinguni huko huko. Anapokupa mume hana rejareja, biashara rejareja Mungu hana. Kwa anakupa jumla. Anakupaje jumla? Anakupa mazuri ya mume wako. Anajumlisha hata yale usiyoyataka na yenyewe anakujumlishia mwenyewe humo humo. Kwa hiyo utajuaga mwenyewe, uangalie yepi yale usiyoyataka unayoyataka. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Kwa unaangalia, nimependa nirudi kule mwanzo kwamba ninatamani sana Allen kwamba mgeni wa kwanza kwenye nyumba yenu akawe ni Mungu. Isitokee kama ilivyotokea kwa baba yetu Adamu na Eva. Mgeni wa kwanza alikuwa ni nyoka na akavuruga kusudi la Mungu kwenye ndoa yao. Kusudi la Mungu la kwanza kabisa kukupa mke huyo Mariamu, amekusudia kukuondolea upweke. Usiwe wewe peke yako. Ndio maana hata waimbaji wanasema, akasema sio vema mtu awe peke yake, namfanyia msaidizi. Mungu ameamua kukuondolea upweke. Kwa nini napenda kusema hicho? Kuna watu kwenye masomo ya ndoa, hata mimi nafundishaga masomo ya ndoa kidogo. Kuna watu tunawaita mabachela sugu. Bachela sugu anaoa alafu anaishi kama hajaoa. Yaani anaoa kabisa ikuiwa nokutegile.
Anaweza kapita kwenye mgahawa huko akala, anarudi na tumbo nyumbani. Anasahau kwamba kuna mke amepika ugali. Alafu ugali unaanza kulia kwenye hotpot. Kikontora ni kindo kuliro kikuru. Akabile nono baba mwe. Yaani mama analia na ugali nao unamchangia, unamsaidia kulia na wenyewe kwenye hotpot. Weka jaribishe, weka ugali ukae muda mrefu afu mtu ajabu. Unapofunua hivi, hotpot nayo inakusaidia kulia kwamba mwe kabilo kulikindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Allen, tunakukabidhi madhabahuni kwa Mungu mtakatifu. Yaani manake mbingu zinahusika kukukabidhi Mariamu. Anataka kuondolea upweke. Ujue una mtu. Tena Mungu amekupenda Allen. Hajakupa zawadi ya chungwa wala gari. Wala hajakupa zawadi ya waziri, amekupa zawadi ya binadamu anayeongea na kupumua. Umependelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anakupa zawadi ya mtu. Huyu Mungu ni wa ajabu. Mimi niliwahi kupewa zawadi ya mtoto nilipoenda kuhubiri Kamsamba. Na alikebesenye kabili katatu. Bambele mwana wa siku akasema kimekupa hiki kitoto endaga nacho. Nilipata mtihani kweli. Kimekupa kitoto endaga nacho, sasa tenda nacho wapi na mimi nazunguka. Nashukuru Mungu wakati ule akanisaidia watumishi wa Mungu kumweka kituo cha watoto yatima Iwambi. Amekaa yule mtoto pale Iwambi, sasa hivi ni mtu mzima, ana watoto na yeye ameolewa huko kwao. Lakini nilipewa zawadi ya mtoto. Nilishangaa sana. Unajua mpaka tunamaliza ile misioni bado nashangaa huyu mtu amenifikiriaje mpaka ambele mwana. Ikombo mundo. Ananipa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu, tena wewe ni wajina wa mimi. Mungu amekupa zawadi ya huyu mwanaume, alafu anaonekana mpole. Mungu amekupa zawadi ya binadamu. Kwa sababu ya mtu akuondolee upweke. Usije ukapita kwa rafiki yako unasema shogumia ndani ni dada anapenda mie dada yangu nani ile. Amekupa huyu mtu kukuondolea upweke. Ndio wakula naye, ndio wakufurahi naye, ndio wakuchati naye. Hata kama kulikuwa na watu na chati nao, kapunguza hizo spidi za kuchati nao. Wakuchati naye sasa ni huyu. Sijui kachati na wengine alafu akazikuta message mle zingine. Sikuandika papapo mwanangu, sikuandika papapo. Yaani simu zinatutesa wachungaji huko, zinaharibu mambo mengi simu. Mwingine tu ni wivu tu, wala hana mpango wote, anakuandikia kama message kaja kwa ajabu. Nikwambia hata siku ile, yaani sio wewe tu umeonekana. Wako wengine walikuwa wanajipitisha pitisha, hali ni hakuwaona. Hakuona wewe. Ndio umevunja rekodi kwa hao wote. Basi kama nakwesa bikuti katotili siege kajiheshimishe huko unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kijua mbingu zimekupendelea. Kuna wengine wana maneno magumu, wanasema kwani wanaolewa, mbona wanaolewa wote? Sasa hivi kuolewa mwanangu bidhaa adimu. Bidhaa adimu nolo bonjo naambilile simu mama nyipu tena tangu nimemaliza chuo miaka 7 sasa sipati hata wa kusema I love you. Yaani hakuna hata anayesema I miss you. Hayupo. Alafu kiangalia watu wengine wameumbika tu vizuri. Unajiuliza, unajua namsema siku zote aliyenichanganya baba askofu. Mama mmoja tena ni nesi, alafu hospitali yenyewe unaifahamu, sihitaji jina. Tino mwana yule. Alafu mpaka na staff. Ati mchungaji akaja hapo na ujuti gani? Mpaka nafikia umri wa kustaafu hakuna aliyesema nakupenda nikuoe. Kwa hata kuolewa ni kibali cha Mungu mwenyewe. Ni nafasi ambayo Mungu anatupa. Ndio maana Waibrania anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ni Mungu anatoa. Hata wenzangu tulioko huku tulio kwenye ndoa tujue. Usianze kusema kanyambara kakia kwanza kakali kakunyega pokwe kigwana kwa. Dinga bali pa bakukwega pogali bakwegire poko arupire mpaka kwa ajili ujo. Anapa kunasema huyu hakuwa wakunioa. Wale waliokuwa kwa kuoa walikuwa wapi mpaka kakuoa huyo? Jamani, tusiumizane, tusinyanyasane. Maisha yenyewe mafupi yamejaa tabu na shida. Tutiane moyo katika safari ya ndoa. Asiwepo hata mmoja wa kumwona mwenzake hafai. Ndoa iheshimiwe. Kama mtu ameamua kuolewa na mwanaume mfupi, yeye ni mrefu, mheshimu. Ndiye aliyempenda. Wakati mwingine hata wazazi, marafiki wanasema hapana, kwa yule jinsi alivyosoma alitakiwa apate msomi mwenzie. Walikuweko wasomi, Mungu hakumpa hao. Alimpa, amempa yeye aliyempa. Walikuweko weupe. Wengine mawifi anasema ameenda kuwa mwanamke mwenyewe. Hey, katitwa kakirukala katikote bakele na mafuta. Kalefi. Sasa wifi utaolewa mwenyewe na kaka, huwezi kuolewa na kaka Bila shaka. Lakini mimi wanasema hata ukisikia wifi zako wanakusema, hata mlioko hapa, hata kupata pressure. Yaani mimi sipati pressure hiyo hata kidogo. Tena mnionage hivi hivi matata. Yaani sisumbuki ovyo ovyo. Kwa sababu hata wifi yangu akininyanyasa, yeye alikoolewa wote wanampenda. Ana uhakika gani wote wamemkubali? Kwa hata mimi kama yeye hanikubali wala halinisumbui, kwa sababu hata yeye hajakubalika na wote. Lakini hata mama mkwe nafikiri naye alikubalika na wote. Si ajabu naye baba mkwe amemvumilia tu. Usikute naye hakukubalika. Tena wengine wanasema hey, hapa pia wana mfululizo. Tutule tupana tuliuro tuliuro. Isa tumvumilie bububo. Maana meza asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Sasa tuwe tutoto kuja pakutabiwa nato. Wanamvumilia kwa ajili ya uzao wake. Ndugu zangu, safari ya ndoa tuheshimiane. Asiwepo mtu wa kudharau ndoa mwenzake. Lakini sisi wenyewe wana ndoa, hata hao waliosimama mbele, hata tulioko huku, heshimu ndoa yako mwenyewe. Ukiheshimu utawasaidia na wengine kuheshimu ndoa yako. Usikubali kuianika ndoa yako. Usikubali kuidharau ndoa yako. Usikubali kuichoka ndoa yako. Kokotaneni. Mapungufu nayo yaona ya mwenzako, unawaza ya kwangu yako mangapi? Maana wakati mwingine ni rahisi kuona mwenzako ana shida. Ni rahisi kuona huyu hafanyi hivi. Je, wewe umefanya yote unayopaswa kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Muhimu sana kukumbuka kuwa ndoa ina vita kubwa. Tunahitaji uvumilivu. Katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema basi kiwako faraja yoyote na matulizo yote ya mapenzi, tulizaneni, farijianeni, Irene na Mariamu. Mungu akawape neema. Unajua, upate vita nje, upate amani ndani, inaleta afya. Ukishambuliwa nje, Irene, ukafika kwa Mariamu akamwambia mume wangu, potezea maisha, ngoja yaendelee, achana nao, Mungu atatusaidia, tutafuka. Ni madogo, hatupati sisi na wengine wanapata. Huwa wanachekaga wanandoa, wanasema ukimshika mwenzako ukamfikisha na mgongoni hivi na ile mishipa ya fahamu ikuigonjapo na kuigonjapo pa nyuma para, mawazo yanatoweka ya maumivu. Lakini unafika tu mwenzako anasema niko kazini, anasema mmekutana kila mbaba na mbabe wake wamekunyosha, kumbe atakufa, utakosa mwenzako, huwezi kuwa ameumia kwa kiwango gani. Ndio maana Paulo akasema farijianeni. Ameni, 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 ameni. Msitende neno lolote kwa mashindano wala kwa majivuno. Kila mmoja wenu amuone mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Huruma mwenzako. Tusifike mahali kwamba ni majukumu yake, yeye ni mwanaume, tuoneane huruma. Ni wajibu wake, yeye ni mwanamke, tuoneane huruma. Ile huruma inamfanya mwenzako asogeze miaka ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kumbukeni nilivyoanza, Yesu akawe mgeni wa kwanza kwenye ndoa yenu. Msimwache Mungu. Unapofanikiwa msimsahau Mungu. Unapopita kwenye magumu msimwache Mungu. Atakuwa msaada kwenu, atawaongoza, atawatetea, atawahekimisha. Mnaweza kuwa vijana lakini mkawasaidia hata watu wazima kwa ajili ya hekima na busara itakayokuwa juu yenu. Tumainini Mungu atawavusha. Ndoa ni msitu mnene. Tena hivi ndio tunawaaga hivi. Hutakuwa na wazazi wako, hatakuwa na wazazi wake. Mtasafiri wenyewe kwenye troli kubwa. Zaidi ya miaka 40 mtasafiri huko ninyi wawili tu, na wale ambao Mungu atawapa kuwa nao watoto kwenye maisha yenu. Wawili tu. Utasafiri na wazazi wako na ndugu zako, hata huyu wala yule hatasafiri na wazazi wake. Ninyi wawili mnaanza safari yenu. Mwaminini Mungu awe kiongozi kwenye safari ndefu mtakayokuwa nayo, atawafikisha salama. Kwenye kitabu changu cha ndoa kinasema timiza wajibu wako katika ndoa, uchote baraka. Alafu nimeandika safari ya ndoa. Je, tutafika? Tutafika. Jitahidini mfike Mungu anapotaka mfike. Tusimame tu. Ndugu zangu, ni vizuri tunapoomba kwa ajili ya wapendwa wetu ambao wanaanza safari ya ndoa. Hebu jizoeze na wewe kuombea ndoa yako. Watu ni rahisi kuombea uchumi wao, ni rahisi kuombea watoto wao, ni rahisi hata watumishi kama mimi kuombea utumishi wao.
Lakini wachache wanaojitahidi kuombea ndoa zao. Wengi wameombea ndoa, kuna matatizo. Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa anza kuiombea mapema ndoa yako. Hata kama ina amani sana, ishikilie hiyo amani, kwa nguvu ya Mungu itakusaidia. Tuombe wote. Mungu wetu na Baba yetu, nakuja tena na tena mbele zako Mungu kwa ajili ya Allen na Mariamu. Asante kwa neema ulionipa kusimama mbele yao kwa neno. Baba, wewe ndiye pekee unayeweza kuwa neno kwenye maisha yao. Ninakusihi Mungu waongoze katika safari ya ndoa. Sasa watakapoingia kwenye viapo vyao, naomba Roho Mtakatifu chukue nafasi ya kuwasaidia. Wasitamke tu kwa kuwa yameandikwa katika kitabu, lakini yatoke kwenye vilindi vya mioyo yao. Wajue ni agano ambalo wanaweka mbele zako, na sisi tu mashahidi Mungu, na Mungu ndiye shahidi wa kwanza, maana wanaapa madhabahuni kwako. Wasikie e Bwana, waongoze e Mungu, simama pamoja nao, usiwaache Bwana, waongoze katika mema yote, yakinge mabaya yasiwe sehemu ya maisha yao, yaondoe yote yasiyofaa kwenye ndoa yao. Katika safari najua kuna milima na mabonde, panda pamoja nao, shuka pamoja nao, siwaache peke yao, hawataweza. Naomba mkono wako wa neema Mungu uliyeanza safari hii ndani ya mioyo yao, itimize Mungu hata ukomo wa maisha yao. Damu yako Kristo wanenee mema, ukizikumbuka na ndoa zetu sisi sote Baba, tulioanza vizuri tuwezeshe kumaliza vizuri. Haijalishi tumekutana na changamoto za aina gani, tupe neema ya kuhitaji msaada wako tunapokuta akili zetu zimekwama, zimenyamaza, hekima yetu haitoshi. Mungu, tunaomba utusaidie ili ndoa zetu ziendelee kuwa sababu ya wengine kukutukuza Mungu kwa maisha tuliyo nayo. Damu yako Kristo tunenee mema sisi sote sawa sawa na uaminifu wa jina lako. Ameni. Ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alimuumba mume na mke, aliwakarimu wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi na uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafahamu upendo wa Mungu, upendo wa Mungu mwenyewe na kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu awajalie wale wanaoungana katika ndoa kuwa na alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu linaloambatana na viapo vinavyokusudiwa, vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada. Ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine pamoja na ushahidi wa neno la Mungu, sala, baraka kwa wahusika. Wapendwa Allen na Bi Maria, wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka kwa Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake awaunganishe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya ndugu hawa Allen na Maria, uwajalie kuanza unyumba wao kwa jina lako, uwasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Ameni. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyofundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, sio vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mume na mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya Mtume Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake, watiini waume zenu katika kama kumtii Bwana wenu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mke, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, ninyi nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Na sasa nawauliza mbele ya Mungu na usharika huu na mbele ya mashahidi wenu. Wewe Irene, unakubali na kutaka kuoana na huyu Irene na huyu Maria kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa katika ndoa takatifu. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Kama ndivyo ujibu yale maneno pale chini.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Maria Nation, unakubali na kutaka kuoana na huyu Irene Amoni awe mume wako, ukae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Kama ndivyo ujibu, ndivyo Mungu anisaidie.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Sote tumesikiliza majibu ya Bwana Irene na Bi Maria. Hawa ndugu zetu wameonyesha kukiri kama wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote washirika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuae mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa Irene na Maria mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako na mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Ameni. Washirika, naomba tusimame tunapoomba kwa ajili ya jambo hili. Ni muhimu sana kuziweka wakfu ili sasa zisimame kwa ajili ya kuwakumbusha wenzetu katika agano lao la ndoa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako tena kwa ajili ya pete hizi ambazo wapendwa wetu Irene pamoja na Maria watazitumia kwa ajili ya agano la ndoa yao. Ninakusihi Mungu, zimetengenezwa katika viwanda, zimepita katika mikono mingi, na Mungu hatujajua hata walizozitengeneza mazingira yake. Tunazitakasa kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi.
Naomba Mungu kazitakase sasa, uzisafishe na ziwe sasa sababu ya kukumbusha agano la ndoa yao. E Mungu, nami Mungu kwa neema na baraka zako na utumishi ulioweka ndani yangu, ninaziweka wakfu hizi pete ili zitumike kwa ajili ya agano la ndoa sasa. Katika jina lako takatifu, e Mungu, tunaomba utusikie. Ameni. Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na Mungu mtakatifu, kuwa ndoa imefungwa na kubarikiwa, imefungwa na kubarikiwa, mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Tuombe. Hebu naomba muwaonyeshe hiyo mikono ya pete hivi. Kuna wengine humu hawataki kuoa na kuolewa. Nyosheni mikono ya pete ili nipate na wengine. Unaonye Maria, angalia nilivyofanya mimi. Ehe. Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba hii ni ndoa, ni ndoa sahihi, ni ndoa kamili, ni ndoa halali mbinguni na duniani pia. Hivyo vyeti wengine wanavitumia kuombea talaka, nyie mkavitumia kumtukuza Mungu kwamba mmekuwa na ndoa halali. Naomba mtageukia tena kule, mtawaonyesha watu kwamba sisi ni mume na mke. Mgeukie tu kabisa kule. Msichoke, nyie geukeni tu, leo siku ya kwenu. Leo siku ya kwenu. Waliotabasamu tu wapige vigelegele. Nimesema waliotabasamu tu ndio wapige vigelegele. Walionuna wanapiga vya nini? Waliotabasamu tu wapige vigelegele. Asante, asante. Naomba sasa mwakabidhi wadhamini wenu. Maliza. Kwa sisi tunawatakia kila la heri. Mungu akawabariki katika safari yenu ya ndoa. Mshikilie mkono sasa, mkae. Tumpe nafasi Baba Askofu mstaafu aseme neno, na hatimaye nitaruhusu wazazi upande wa mwanaume na upande wa mwanamke kama atakuwepo wa kuongea, lakini sasa hizi naomba tu atusalimie kwa neno baba yetu. Kwa kweli tunafurahi kukuona sana.
Mchungaji kiongozi usharika huu wa Ivumwe, ni sawa? Wapendwa washarika wote, kipekee vijana wetu Allen na Maria, nichukue nafasi hii kwa niaba ya mwenzangu, najua na yeye labda tasalimia. Ananiomba niongee kwa niaba. Basi kwa niaba ya mchungaji mstaafu Ngulonda Sambungu na mjukuu wetu anayetembea nasi mahali popote, tunawapongeza sana vijana wetu, sana sana. Najua wazazi wataongea, lakini I'm proud of Allen kuwa sehemu ya familia yetu. Asante sana, umemchagua Maria, mtoto mtulivu sana. Na wewe nakuona ni mtulivu, mtaishi kwa amani na furaha. Namshukuru sana mchungaji kwa maneno ya hekima aliyoyatoa kwenu wakati wa mahubiri. Kwa kweli sihitaji kuongeza lolote, maana amemaliza yote.
Ndio.
Ametusaidia wengi hata tulioko huku. Bwana akaanze pamoja nanyi na aimalize safari ya ndoa hii pamoja nanyi siku ile ambayo tumeahidiwa katika Biblia kwamba itatenganishwa na kifo tu. Bwana awe nanyi. Amen.
Na mke wako. Ukumbi unakusubiri, una hamu sana ukuone. Siku ambayo tuliingojea hayawi hayawi.
Umetupa uzima hata tumeweza kuifikia siku hii ya leo. Tumekuja mbele zako kwa unyenyekevu. Naomba damu ya mwanao Yesu Kristo ifunike mahali hapa pote, itufunike nasi sote, itakase mambo yote yatakayopita mahali hapa, ifunike na kutakasa vyakula na vinywaji vyote vitakavyokuwepo mahali hapa. Tunakuomba Mungu uanze nasi sherehe hii na umalize pamoja nasi. Ubariki yote yatakayopita mahali hapa na wote unaowatumia watie nguvu. Kwa jina la Yesu, amen.
DJ, naomba umrudishe baba. Maharusi, naomba tusogee kwenye meza ya keki. DJ, tusogee kwenye meza ya keki maharusi. Ninamwomba Sajo Mwaisunga. Sajo Mwaisunga nimemwona anarukaruka hapa. Hayuko Sajo Mwaisunga? Naomba umkabidhi. Uende ukamtambulishe mama nyumbani. Mpeleke nyumbani wakamfahamu. Twende. Mercy hapo, naomba mniandalie kiti kimoja. Kiti kimoja hapo. Tupige makofi na vigelegele. Wahaya, nisikie vigelegele. Haya, asante. Njoo kae hapa. Kaa hapo kwenye kiti utulie. Taratibu. Tukae ukoo. Bwana harusi, tusikie neno. Salimia ukumbi, ututambulishe ukoo wote.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu aliyetujalia sisi wote kufika mahali hapa. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimtambulishe mke wangu Maria Mwaijeke, awasalimie. Ninaomba nimtambulishe mama yangu mzazi, awasalimie na pungie mkono. Pia ninaomba nimtambulishe shangazi yangu aliyenilea, awasalimie. Naomba nimtambulishe wadogo zangu wote wawili, awasalimie. Naomba nimtambulishe ni kaka zangu, kaka yangu na dada yangu Lili na kaka Smart, naomba wasalimie. Naomba pia na shemeji. Mama zangu, naomba niwatambulishe kwenu mama zangu wa Mwananyamala, wasalimie.
Salimie, punge mkono. Naona imetosha.
Ukoo wote tusimame. Ukoo wote wa bwana harusi. Tupunge mkono wote. Vigelegele vingi. Mmepata mkamwana. Haya, naomba mrudi kwenye meza ya keki. DJ, naomba warudishe. Macho, naomba uchukue keki. Tupeane maelekezo. Twende kwa kina Mwaiteke. Mpe ashike baba. Baba ndo anaenda kupeleka. Anasema asante kwa kunipa mtoto mzuri, mke mwema. Ukamtambulishe huko familia imjue. Naomba nipokee hiyo keki. Asante. Naomba bwana harusi ukae hapa. Bibi harusi ututambulishe ukoo. DJ, shikilia kidogo. Ukoo wa Mwaiteke, wajomba na shangazi mliambiwa mmekaa huko nyuma. Naomba kama uko nyuma uje huku mbele, shika na kiti chako kabisa. Wajomba na shangazi kwa Mwaiteke, tusogee huku mbele. Karibu utambulishe ukoo.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nipende kuwashukuru nyote ambao Mungu amewatumia mmeweza kufika kwenye hii harusi yetu siku hii ya leo. Mmeacha kazi zenu, mmeamua kutumia muda wenu kujumuika pamoja na sisi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwatambulisha kwenu wazazi wangu, naomba wasimame wapunge mkono. Naomba nimtambulishe kwenu mume wangu, naomba asimame apunge mkono. Naomba nimtambulishe kwenu mamangu mlezi Patricia Mwakyolile, naomba asimame apunge mkono. Naomba niwatambulishe kwenu ba mdogo zangu, naomba asimame wapunge mkono. Ba mkubwa zangu, naomba asimame wapunge mkono. Ba mkubwa zangu na mamdogo zangu, naomba wapunge mkono. Naomba niwatambulishe kwenu wajomba zangu, naomba wasimame wapunge mkono. Naomba niwatambulishe shangazi zangu popote walipo, naomba wapunge mkono. Naomba niwatambulishe kwenu dada zangu, naomba popote walipo wasimame wapunge mkono. Kaka zangu na wake zao, naomba wasimame wapunge mkono. Naomba niwatambulishe kwenu wapendwa kutoka Faraga ya Mathayo Sumbawanga, naomba wasimame wapunge mkono. Wapendwa kutoka Faraga ya Mwakaleli, naomba wasimame wapunge mkono.
Tumpigie makofi mengi na vigelegele. Ukoo kwa Kitete. Simama. Tupige vigelegele tena. Mungu tumempata. Si mmemwona eh? Mtanashati. DJ, naomba warudishe kwenye meza ya keki. Turudi kwenye meza ya keki. Tusogee na baba usogee hapo kwenye meza ya keki. DJ, asante. Shikilia. Sajo Mwaisunga, naomba uje hapa. Sajo, bwana harusi mtarajiwa. Leo nataka nikupe kazi. Ukumbi huyu ni bwana harusi wa tarehe 18. Baba, naomba uje usimame hapa. Martin, simama pale. Naomba tuishikilie meza isitikisike. Ndivyo ambavyo mtakuwa mnawashikilia maharusi. Bibi harusi, sogea hapo karibu ya meza. Martin, chukua hicho kisu umpe bibi harusi. Asante. Naomba unyanyue mkono juu. Mkono mmoja juu. Ale, naomba ushike mkono wako mmoja. Ehe. Na wewe shika mkono wako wa pili. Ale, naongeza mkono wako hapo. Tuonyeshe ishara ya msalaba kwamba Yesu anakuwa ni kiongozi wetu kwenye maisha. Asante. Mapepo yote yashindwe kwenye familia hii. Naomba tunyanyue kisu juu. Shusha taratibu tukate hiyo keki. Haya, Mato, naomba uchukue vipande ukate vipande dogo dogo. Chap chapu, tukomboe wakati. Pato, naomba uchukue vijiti umsaidie mama hapo, mchomeke wote, shirikianeni. Maharusi, naomba mje kwenye carpet. Waliokuja na zawadi za Allen, naomba muandikishe kwa bwana harusi mtarajiwa hapo Sajo Mwaisunga. Naomba uchukue kipande cha keki. Bwana harusi, wewe ndio uliyemtafuta huyu mke wako wa maisha, mtatengana tu pale kifo kitakapotokea. Naomba ugeukie, mwambie mama karibu nyumbani, ujisikie huru kabisa, umlishe hiyo keki.
Wa bwana harusi. Ukitaka nyumba yako ikawa vizuri, ishi vizuri na mawifi. Usipoishi nao vizuri, wanaanza chokochoko. Lakini huyu ameokoka na tabia nzuri za Yesu. Vigelegele! Maharusi, naomba tukae hapa. Maharusi, ndio tukae hapa. Ukoo wa Allen, naomba mkalete zawadi kwa ajili ya Allen. Ukoo wa Allen, tukachukue zawadi. Na wale wote walioleta zawadi kwa ajili ya Allen, naomba tujiandae. Sale Mwaisunga amekaa hapa, tuhakikishe. Ukoo wa Mwakitete na nyinyi naomba mkajiandae kwa ajili ya zawadi. Wataanza ukoo wa bwana harusi, mtaingia nyinyi. Naomba tuchangamke ukoo wa kwa Allen. DJ panda hewani. Naomba mchukue keki. Nyinyi wazoefu, kipande cha keki. Tule hiyo keki. Vigelegele kwao. Haya, asante. Naomba tukae hapo. Kama mko tayari, naomba mnipungie mkono. Ukoo wa Allen.
Maanake tena tangazo kama hili kuna upungufu wa damu. Twende tukajitolee, wanauwata wote Jumatatu saa 3. Asante DJ. Naomba tusimame tukae. Tukae maharusi. Familia tukae vizuri, tupige picha ya ukumbusho. Naomba unawapanga ili picha zao zitoke vizuri. Sogea hivi mama hapa. Aje Mwaisunga, naomba unipe majina ya zawadi popote ulipo. Haya, tuingie tulete hizo zawadi. Panda hewani DJ. DJ wangu mzuri, mawasiliano ya macho ninayaomba sana. Tukae maharusi, tukae vizuri, tupige picha. Nasoma zawadi, namaliza. Ninaomba viti vya kuwatunza wazazi hapa. Unapoleta zawadi, uje na zawadi za kuwatunza wazazi, tunamaliza zote. Mary, naomba unisaidie viti za kuwatunza wazazi. Viti vikae hapa, wazazi wakae hapo. Wamama wa faraga wa Mwananyamala wanamtunza mzazi, hawajasema mzazi gani hapa sasa. Dr. Mwaikusi anawatunza wazazi, familia ya Mwakarobo inawatunza wazazi. Kiandi DJ, ndugu zangu, tuko wengi. Mkisema waje wao wawili, nimesema niliowasoma tu wote tuingie kwa pamoja, muda ni mchache. Wote niliowasoma tuingie tulete zawadi. Mama mbunge aliyesema Mwananyamala ulete zawadi. Panda hewani DJ. Mama Carlos ondoka hapo, nao watunza wazazi.
Namaliza, sio baadaye tena, nataka kutoa harusi hii ambayo naimaliza. Wananyamala tuje hapa tufanye haraka. DJ panda hewani. Mama nenda ukakae. Mama urudi ukakae. Faraga Mwananyamala, mseme neno kabisa.
Bwana asifiwe. Pole na kazi ya Bwana.
Amina.
Kipekee kabisa napenda kufikisha salamu hizi za dhati kutoka kwa baba yangu kipenzi Baraka Mbugi kutokea Mwananyamala. Anasema Bwana wabariki mno kwa kujitoa kwenu na kuonyesha kwenu upendo watu wa Mbeya. Tumeiona nguvu zenu. Msipozimia moyo Bwana atawalipa kwa wakati. Bwana wabariki sana. Kama faraga ya Mwananyamala, vijana hatujabeba zawadi yetu kulingana na usafiri kwenda rudi, tukahofia itaharibika. Kwa hiyo tumeiacha. Tutampa Mr. Allen na bibie Maria wakirudi Mwananyamala. Karibuni sana Dar es Salaam, karibuni sana Mwananyamala.
Tutakaribia. Naomba malizie zawadi. DJ panda hewani. Sio na maharusi. Haya, asante tukae. DJ. Kuna aliyebaki na zawadi ya Mr. Allen. Familia Masomo naomba tufunge. Tuingie harusi ya Mwandelile. Familia Masomo tukomboe wakati kumtunza mama. Twende mama, changamka. Nilisema mzilete zote kwa wakati mmoja. Mama Kala, naomba uje ukae hapa wakutunze. Ah, huku. Aha. Mama njoo hapa. DJ naomba walete.
Uliyefanikisha shughuli hizi hata kufika muda huu, uliofanikisha koo zote mpaka wamekuwepo hapa katika hali ya uzima. Asante Mungu ambaye umeiendesha shughuli hii, umewatumia watu wako ambao wametoka huku na kule kuifanikisha sherehe hizi za ndugu zetu. Ukawatangulia katika safari na njia zao zote, ukatangulia wanaoenda mbali waliko nje ya mkoa huu na walio katika mkoa huu. Basi Mungu ukawatangulie wewe, tangulia katika maisha yao na ya ndoa wao. Ninaomba na kushukuru katika yote, ninasema amen.